JANT JARON kwa heshima.
Na brother JANT JARON.
Ukikuta mtu mwenye akili zake amesimama hapa usidhani ni hivi hivi. Watu tuna akili.
Okay.
Tumesoma hadi nyuma ya daftari.
Hapo hamna shida brother. Sasa nilikuwa naomba nikuulize swali brother wangu.
Usinipoteze muda, lopoka. Swali gani tena?
Yaani kuna mtihani kesho hapo, kwa hilo swali nasema paa lililopo juu, yani paa lililopo juu kwa Kiingereza mnahitaji. Tuna ya.
Pale lilopo juu kwa Kiingereza. Sasa hicho kidogo unashindwa. Yaani hicho kidogo unashindwa.
Ya ndo hivyo yani nimevuruga vuruga hadi kichwa huko napita njiani kusielewi nini maana ya nasoma ilikuwa Jumanne ya na Jumanne ya.
Na wewe ni mwanafunzi kabisa. Hivyo ulizaliwa juma ngapi? Jumanne. Wanazaliwa wajinga Jumanne, mataila.
Hamna shida brother, nisaidie tu.
Paa iliyoko juu kwa Kiingereza unashindwa.
Ya ya.
Paa iliyoko juu. Paa iliyoko juu kwa Kiingereza nikusaidie?
Ya, nisaidie.
Paa iliyoko juu kwa Kiingereza inaitwa pabu.
Pabu?
Yes, pabu.
Ah, umenidanganya hapo. Pabu.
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 Kwa unabishana na mimi au?
Ah, labda sawa inawezekana hivyo lakini pabu kwao ni pabu.
Pabu. Si paa iliyoko juu.
Paa iliyopo juu.
Pabu. Pabu.
Sawa.
Uandike pabu utafaulu.
Sawa, hamna shida. Nashukuru bwana JANT JARON.